Tunaanzia mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo ambapo ripoti zinasema kuwa waasi wa M23 sasa wanaelekea Bukavu, mji mkuu wa Kivu Kusini. Hii ni baada ya M23 kuteka sehemu kubwa za mji wa Goma. Vyanzo vya kidiplomasia na usalama vinasema kuwa M23 wanapitia upande wa kusini kutoka mji wa Minova. Haya yanajiri huku kukiwa na ongezeko la shinikizo la kikanda na kimataifa kwa Rwanda na DRC kufikia makubaliano ya kusitisha mapigano. Umoja wa Mataifa unasema kuna ushahidi kwamba Rwanda inaunga mkono waasi wa M23, lakini Rwanda imekanusha madai hayo. Hii leo Rais wa Kenya William Ruto alitarajiwa kuandaa kikao cha mtandao kati ya Rwanda na DRC, lakini taarifa kutoka kwa ofisi ya Rais wa DRC Felix Tshisekedi zimeashiria kuwa kiongozi huyo hangehudhuria mkutano huo. Hata hivyo, jana Rais Tshisekedi alihudhuria kupitia njia ya mtandao mkutano wa dharura ulioitishwa na Rais wa Tanzania Samia Suluhu Hassan. Samia ambaye pia ni mwenyekiti wa asasi ya siasa, ulinzi na usalama ya Jumuiya ya Maendeleo ya Kusini mwa Afrika SADC aliongoza mkutano huo mjini Dar es Salaam ambapo ulihudhuriwa na Rais wa Zambia Hakainde Hichilema, mwenzake wa Malawi Lazarus Chakwera pamoja na Rais wa Afrika Kusini Cyril Ramaphosa ambaye pia alishiriki kwa njia ya mtandao. Haya yakijiri, vyombo vya habari nchini Rwanda vinasema kuwa mamluki 200 wa Ulaya waliokuwa wakipiga jeki juhudi za jeshi la Kongo wamewasili Rwanda na kujisalimisha. Wakati huo huo, hali ya utulivu imerejea katika mji mkuu wa DRC Kinshasa, lakini mjini Goma umeme bado haupatikani. Mashirika ya misaada yameonya kuwa hospitali zimezidiwa na wimbi la waliojeruhiwa, ingawa mapigano na ukosefu wa usalama vinaonekana kuisha. Mashirika ya misaada ya Umoja wa Mataifa yameonya kuhusu janga kubwa la kibinadamu.
The MONUSCO warehouse at the airport.
Ghala la MONUSCO katika uwanja wa ndege limeporwa na hivyo kusababisha upungufu wa vifaa. Mahakama ya Goma pia imeporwa na ninaweza kuendelea na orodha hii.
The proliferation of weapons in Goma poses a significant
Kuenea kwa silaha huko Goma kunaleta hatari kubwa, kwani wapiganaji wanachanganyikana na raia na maghala ya kijeshi yaliyotelekezwa yanaporwa na raia. Watu waliohamishwa bila makao, kutengana kwa familia, kuongezeka kwa waasi wenye silaha na kutoroka kwa wafungwa walipovunja gereza la Goma vinaongeza hatari ya wanawake na watoto kudhulumiwa kingono na kijinsia.
sexual and gender-based violence.
Makumi ya madereva wa magari ya mizigo ambao walikwama nchini DRC baada ya waasi wa M23 kuteka sehemu ya mji mkuu wa Goma na kusababisha barabara kuu kufungwa waliachiliwa hapo jana. Madereva hao 47 wa malori kutoka mataifa tofauti tofauti ya Afrika Mashariki wanasema walikuwa wakisafirisha vifaa vya shirika la mpango wa chakula duniani WFP ndani ya DRC walipofika Gisenyi ambao ni mpaka wa taifa hilo na Rwanda jana Jumanne. Madereva hao walivuka mpaka kwa miguu huku maafisa wakikagua vyeti na mizigo waliokuwa wamebeba. Hebu sasa tusikie kutoka kwa mmoja wa dereva hao ambaye alikuwa anatokea nchini Tanzania, anaelezea yale waliyoyapitia.
Watu wamekufa huko, risasi, milio ya mabomu ambao ni vitu hatujawahi kuvisikia nchini kwetu. Lakini safari hii huko ndo tumevisikia. Yani ilikuwa ni hatari, ni balaa. Tunamshukuru tu Mwenyezi Mungu mpaka hapa tulipofikia sasa hivi. Yani toka tumeondoka huko, yani hatujala, yani hata mpaka dakika hii tunavyoongea watu bado hatujala chochote. Yani toka juzi hiyo ni ekaeka tu tunajificha kwenye magari, kwenye matela chini, hamna hata muda wa kupika kwa sababu muda wote watu wanapigana, risasi zinatoa maeneo mliopo, mabomu yote, yani mpaka mizigo gari wameshusha mizigo, kuna baadhi ya gari zingine zimeshushwa mizigo, yani wametunyang'anya hela zote, simu, majiko, mizigo wameshusha, wamebeba. Yani ni shida, wameharibu haribu magari, wanavunja vioo nini, yani ni shida.